Private office yangu. Karibuni, karibuni, asanteni sana. Na nimesikia Tisa akisema kuna wengine ambao walikuwa nataka kuja wakazuiwa. Zuiwa kwa nini? Hapa tuna ukarimu, sisi hatuna shida na watu. Atis, wacha mambo ya ground. Wale ambao umewazuia uwalete hapa tafadhali, tafadhali. Leo niliambiwa ni watu wa Bango wanakuja hapa, na nyinyi ni watu wa Bango halisi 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 kabisa. Kuna kijana hapa anaitwa Dangote. Hebu Dangote uje hapa na bibi yako. Hawa walikuja usiku hawa, na huyu Dangote alikosa ulimi ya kuzungumza, alikuwa nalia, alikuwa nalia. Ule ambao alikuwa na guruma hapa ni huyu bibi yake. Ni kweli. Akasema, tafadhali, tafadhali, kuna uwezo wa kuingia hii safina yenu pati dhali. Huku kwingine tulipigwa dafrao teke yenyewe proper usiku. Madam, tulikukaribisha.
Kabisa, mmeona na ndisi nimesema sawa.
Hawa ni watu wangu, the first Gen Z candidate ya Safina Bango. Leo kwanza nataka munisaidie nyinyi wa mama Adwa itu, si walikuwa ODM, ametorokea ODM. Unajua si ODM, mnaona vile inaendelea, inayumba yumba proper, lakini hiyo ODM ilikuwa na watu wengi, si ndio? Tunawataka hapa wote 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 waingie hapa. Huyo kinara wao alikuwa rafiki yangu, tuombee hiyo familia. Huyo alikuwa rafiki yangu. Wakati Uhuru alinivamia kwangu, alikuja kuniokoa. Wakati Kasongo alinivamia kwangu, alikuja kuniokoa. Si alikuwa mtu mzuri? Alikuwa mtu mzuri. Sasa tunaona Kasongo anavamia kwake, hiyo ndio inaleta vurugu. Kasongo anavamia kwake, na sisi tunawaambia karibuni Safina. Ukiona register ya parties, political parties hapa nchini, ukiangalia vizuri, kuna nafikiri ni tisa tabu ni ngapi? 92 92 parties. Si nyinyi ni Wakristo? Ni Wakristo. Hakuna chama ingine ambayo ni ya Mungu, ni Safina tu. Kwani unafikiri hiyo ni kukosa njia? Ni Mungu. Na Mungu alikuwa anakaribisha watu wasikie neno lake, si ndio? Sasa Noa alifunga mlango, akaambia watu kuna mafuriko inakuja. Watu walisikia? Hawakusikia. Lete niambie nyinyi, kama mafuriko haijafikia nyinyi, inakuja. Muingie hii chama, mufaidike huku mbele, milele kwa milele. Na sisi shughuli yetu ni kitu kimoja, kwa sababu tunajua mumekosa hiyo kitu. Ni hii, ni hii, ni hii, ni hii. Na hii tunaijua, tunaijua kuikata, tunaijua kutengeneza.
Hata Dangote ulimesema uko na manifesto. Sikusikia manifesto yako. Lakini I hope ni mambo ya safina ya hii. Na ule mzee, kuna mzee pale alisema, no, ngoja kidogo. Alisema I may say, I may say, I must say, and I will say, liquid is available. Huyu kijana ni lazima tumsukume na munisaidie tafadhali. Unajua akipata, mimi nimepata. Na tumetoboa kitu kikubwa sana hapa Nairobi. Tumetoboa ODM. Umeshika vizuri? Tunaanza kukatakata ODM vizuri. Ni lazima tafadhali, kama mnanipenda na kama mnaona kuna mahali ambao tunaenda, huyu Dangote tafadhali mumushike on the 27th. 20 hii hotel nasikia munaenda sijui wapi. Nyanya nikumradhi. Ate nikumradhi. Ate ko. No, hiyo ni nyumba yenu. Hiyo ni nyumba yenu. Muende mkule vizuri, muenjoy pesa yenu, si ni pesa yenu? Murudishiwe kidogo kwa sababu kuna wengine wanakula hiyo yote. Murudishiwe kidogo, lakini kura mnajua mnapeleka wapi? Si mnajua? Wachana na huyo mjamaa amemalizika. Huyo ameisha. Gen Z walimaliza yeye zamani sana. Na sisi hapa, sisi ni watu wa half term, hata si one term. One term tunaona ni mbali sana. Kama tunaweza angusha huyo mtu hata next year tutamuangusha. So tafadhali, tafadhali, tafadhali. Leo ni maombi. Dangote, kuja hapa. Nataka waniambie wakisimama na mkono yao kama watakupatia kura ama mtaregarega. Na msimame. Oka. We, hii sasa tutachukua oath hapa.
Watu wa Kariobangi North, nataka tufanye testament hapa ya kwamba tutasimama na Dangote. Nataka mtu aweke mkono yake juu, sema, I pledge that I will vote for Dangote. I will ashame his enemies. I will make sure he has victory. I will do everything in my power to make sure Dangote wins. So help me God. Thank you very much.
Asanteni sana. Very good. Amen. Bas, tutafunga. Nyanya, uliuliza ofisi. Haya, we tafuta hiyo ofisi. Na hiyo ofisi 28 mkishamaliza hii uchaguzi nakuja kufungua. Mimi mwenyewe nitafika huku na magari kalikali. 28. Sawa sawa. Haya, asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you very much.